Furaha dunia, atuongoza kwa neema na
Mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hivyo mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda.
Akajitoa kwa ajili yetu.
Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kwa harufu ya manukato mazuri.
Sadaka na dhabihu kwa Mungu
wetu, kwa harufu ya manukato mazuri. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuzi. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuzi.
Wala mabishano hayo hayapendezi.
Zikateni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku.
Zikateni njia za kipagani,
Bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku.
Utuokoe Baba wa mbinguni, kwako utuokoe Baba. Baba wa mbinguni, naja kwako, uniokoe Yesu wangu, Baba yangu, naja kwako, uniokoe Baba. Baba wa mbinguni, naja kwako, uniokoe Yesu wangu, Baba yangu, naja kwako, uniokoe Baba. Wangu, Baba yangu, naja kwako, uniokoe Yesu Kristo, Bwana wangu, naja kwako, Baba.
Moyo uwazao mawazo mabaya.
17:9 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, na nani awezaye kuujua?
Ndiyo.
Tushuke. Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa Kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Amen.
Amina.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba tunaenda katika neno la nne ni moyo uwazao mawazo mabaya. Moyo uwazao mawazo mabaya ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona hapa mioyo wa mwanadamu, yaani moyo hauna mipaka. Moyo yani hauna mipaka. Macho yana mipaka, masikio yana mipaka, lakini moyo hauna mipaka. Unaweza kuwa uko hapa, mawazo yako Kongo, mawazo yako Marekani, mawazo yako nyumbani, yaani moyo hauna mipaka. Na ndio Biblia inatuambia ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Methali sura 4 inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndio kutokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko Mkristo haujaweza kudhibiti moyo wako, bado una matatizo. Yaani moyo ni kitu mdanganyifu sana, jinsi Biblia imetuambia hapa. Tunaenda kwanza kwa haraka haraka, tunaenda la tano. Tunasoma la tano. La tano, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miguu nyingi ina uharaka wa kukimbilia maovu. Anaweza akasikia neno hapa, hata alikuwa hana nia ya kwenda sehemu huyo, ili aende alete umbea. Bwana Yesu atuhurumie sana. Una habari moja mbili tatu, una habari moja mbili tatu. Sio mimi ninayesema, ni Biblia. Yaani Biblia inajua kila kitu kilichomo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila tatizo linalotukumba wanadamu. Na ndio maana Biblia imewekwa ili kutuonya sisi Wakristo mambo haya tufanye nayo angalisho ili tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa haraka haraka, tunaenda soma la sita. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna changia ya sita na ya saba zote zimeambatana pamoja. Biblia inasema ya kwamba shahidi wa uongo apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu na ndugu. Kuna watu wengi huwa yani sijui niseme kwa Kiswahili gani, yani wana ule uzoefu wa kupanda mbegu ya fitina kati ya ndugu. Yaani watu wanaweza kuwa ni marafiki ama wanaweza kuwa ni wandugu wanaelewana, yaani yeye kwake vinampa tatizo, yaani vinamkera kabisa, anakosa amani moyoni mwake. Yaani hapendi kuona watu wengine wanapendana, hapendi kuona watu wengine wana amani, na hizo zote ni mbinu za shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Shetani ni mdanganyifu sana. Kwanza aliona jinsi Mungu alikuwa anapenda, walikuwa Mungu jinsi alikuwa anapenda Adamu na Adamu jinsi alikuwa na ushirika na Mungu, lakini alikosa amani. Alienda kupanda mbegu ya fitina kwa Hawa mpaka kukawa mipaka wao na Mungu. Na ndivyo ilivyo hata leo. Yaani mtu anajitahidi kabisa kupanda mbegu ya fitina kati ya mwingine na mwingine. Kama tuko wa Kristo, sio mimi ambaye ninayesema hapa, ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli tumo katika ulimwengu wa shida na matatizo. Kweli kama ukiona mtu ana neno kama sisi wa Kristo, basi fanya hima, muendee, mwambie kama ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ulisikia hili linakukera, basi mwambie kama ndugu, jamani, hili ni hivi, hivi ni hivi, na tusameane, ama tu hili alikuwa sawa, basi tuliweke sawa na twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli ndugu yangu, safari ya mbinguni ni ngumu Ni ngumu sana, sio kama sisi jinsi tunavyofikiria.
sana.
Yaani ukitaka kwenda mbinguni uwe mtu ambaye uko tofauti. Yaani kwanza Biblia inasema ya kwamba ujikane mwenyewe. Ukitaka kunifuata ujikane, kisha ubebe msalaba ufanye nini? Unifuate. Usipojikana Uweze kumfuata Mungu. Hacha watu wakudharau, hacha watu wakuchukie kwa ajili ya haki. Bora mtu akusemee neno ambalo wewe hauna, bora mtu akuzingizie neno ambalo hauna. Na wewe ukilisikia hilo neno, basi shukuru Mungu, sema yote kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu angalie. Kwa kweli safari ya mbinguni ni ngumu. Kama bado ungali unapenda kuheshimiwa, ndugu yangu, mbinguni hautaiona. Mbinguni kunaenda watu wanaodharauliwa. Kwenye Yesu akupenda wewe ni nani? Kwenye Yesu akuhesabiwa na haki wewe ni nani? Na linalotuma Yesu akuhesabiwa kuwa na haki, alikuwa nusu mwanadamu nusu Mungu. Unaona sisi wanadamu jinsi watu wale Wayahudi, Yesu alipowaambia kwamba mimi ni mwana wa Mungu na nimetoka mbinguni, alafu wakiona matendo ambayo anayoyatenda, huyu ndio anatuambia ni mwana wa Mungu. Huyu mwana wa Mungu amepindua pindua meza hapa jana jana hapa, amemwaga watu vitu vyao, amekula hasara, ndio anajiita mwana wa Mungu. Yaani watu hawataki kuona mtu ambaye anayesema kweli ama anayetenda kweli. Na hilo Yesu alichukiwa na wanadamu, alichukiwa na Wayahudi. Hawakumuona kama ni mwana wa Mungu kweli kweli. Wanafikiri, walizania ya kwamba vile anavyosema ni mwana wa Mungu atakuwa na utakatifu wote. Yaani watamuona kama Mungu. Yaani hatakuwa mtu ambaye anayeongea na watu ovyo ovyo, hatakuwa mtu ambaye anayepiga stori na watu, hatakuwa mtu ambaye anayekula hivi hivi. Yaani atakuwa mnyenyekevu kama vile walivyodhania, lakini haikuwa hivyo. Na ndio maana waliona huyu anataka kutuletea mchezo mpaka wakamuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika safari ya kwenda mbinguni, inaomba tukaze mwendo, tufikirie tofauti, tuwe watu ambao tuko tofauti. Biblia inasema ya kwamba hapa tumeona chukizo la kwanza ambalo Mungu analosema linalomchukiza ni macho ya kiburi. Kiburi kinaleta uangamizi sana kwa watu wengi. Mtu anasema basi ni nini? Basi atanifanya nini? Yeye ndio anayenikulisha. Yeye kwanza ni ndugu yangu, kwanza ni nani? Kwanza ni nani? Yaani unaona kiburi, mtu kiburi. Kiburi. Na hiyo kiburi kinaota mambo, kina nani mambo mengi. Biblia inasema ya kwamba kiburi utangulia anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi utangulia anguko. Tusomee Methali sura ya 16 mstari wa 18.
Methali 16:18. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kiburi hutangulia uangamivu na roho
ya watakatifu wake. Kwa kweli mimi sikuwa najua kama nitatoa neno kwa siku ya leo. Nilipangwa, ilikuwa tarehe 22, nikapewa huduma ya kusimamia. Kisha mchungaji akanitumia message ya kwamba nitatoa neno. Lakini kwa akili za haraka haraka sikuangalia pale kama ni sehemu ya kuhubiri au kusimamia. Nikawa hivyo tu najua ni kusimamia, ni kusimamia. Hiyo jana usiku mchungaji akanitumia message. Akaniambia uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Najua tu ni kusimamia tu. Wala sikuangalia pale kwa kuhubiri. Mpaka jinsi nilivyofika hapa nikasimama kwa sehemu ya kusimamia. Ndo mtoto wangu hapo akaja akaniambia, mama, mimi ndio nitasimamia leo, wewe utatoa neno. Sijajiandaa lolote, sijasoma lolote, wala sina habari yoyote. Lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ni maaskari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima askari saa yote yuko tayari. Ukiambiwa uko hapo, kama ni njiani hapo hapo vita vinaingia, anzana hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Mungu ni mwaminifu, atatusaidia. Ile ambalo atatupa jioni ya leo litatujenga. Bwana asifiwe sana. Naona tayari tumeshaombewa. Tutaenda kujifunza neno la leo. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, navyo ni saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Mithali. Atakayetusomea awe tayari kwa kusoma.
Mithali sura 6 na mstari wa 16.
Mithali 6:16. Some katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna vitu sita anavyochukia Bwana, naam, viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo nyepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Yes.
Mwanangu, shika maagizo baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutajifunza vitu sita anavyovichukia Bwana, navyo ni saba. Tunaona hapa inaanza ya kwamba macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Kiburi tutaona katika Mithali sura ya 16 na mstari wa 18 inasema ya kwamba kiburi hutangulia anguko. Tunaona kiburi, dhambi ya kiburi ni dhambi ya kwanza ambapo ilipoanza, ndio dhambi ya kwanza tangu ulimwengu kuumbwa. Dhambi iliyoanza ni ya kiburi, tena haikuanzia hapa duniani, ilianza mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kisoma kitabu kile cha Mwanzo, habari za Lusifa, jinsi alivyokuwa mbinguni. Dhambi ambayo alianza ya kwanza ilikuwa ni kiburi. Aliona wivu ambao jinsi Mungu alivyokuwa amekaa katika kiti cha enzi, na yeye ndio alikuwa amewekwa kuwa nuru na mwimbaji mkubwa na nyota ambayo iliyokuwa inaangaza. Kiburi kikampanda, akasema inanifaa nini mimi leo na mwabudu abudu tu yeye huyu, na mimi uwezo ninao, kumbe nitapanda kiti changu nipande juu ili yeye awe chini yangu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaona hilo akamwangusha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Huruma.
Tutaenda haraka haraka. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Ulimi wa uongo, dhambi ya pili ambayo shetani aliyoifanya ni uongo. Shetani akamdanganya Hawa katika bustani ya Edeni, akamwambia ya kwamba kula tunda hili, Mungu amewambia msile, sio kweli, ni uongo. Mkila hili tunda mtakuwa sawasawa na yeye. Na kweli akamdanganya Hawa, Hawa akala tunda. Ile laana ikaangukia kwa mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda kuona ya pili, mikono imwangayo damu isiyo na hatia. Kuna midomo inayomwaga damu isiyo na hatia. Damu ya kwanza ilikuwa kiburi, ya pili ilikuwa uongo, ya tatu kumwaga damu isiyo na hatia. Tunaona dhambi ya tatu ambayo iliyoanza duniani ilikuwa ni dhambi ya kumwaga damu isiyo na hatia. Na hiyo ilianza kwa Kaini na Abeli. Dhambi kaenda inafatafata. Abeli akamsikilia ndugu yake, nani, Kaini akamsikilia ndugu yake wivu. Walitoa dhabihu mbele za Mungu. Mungu akawaambia, nyinyi mtoe dhabihu kila mtu na mazao yake. Abeli alikuwa mchungaji wa kondoo, Kaini alikuwa mlimaji. Na akawaambia kila mtu atatoa sawasawa na mapato yake. Na kweli wote walitoa sadaka, lakini sadaka ya Abeli ikakubaliwa, ya Kaini ikakataliwa. Na jinsi Kaini alipoona sadaka yake imekataliwa, wivu kamjaa, chuki kamjaa, akasema ni lazima nitamuua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kweli Kaini aliua ndugu yake Abeli, akamwaga damu isiyo na hatia, hakumkosea chochote, wivu tu, akamwaga damu ya ndugu yake Kaini. Abeli akafariki, Kaini akalaaniwa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenda kuona dhambi ya tatu, ya nne. Dhambi ya nne ni moyo uwazao mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo uwazao mawazo mabaya tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 6. Mchungaji, tusome hapo. Yeremia 17 mstari wa 6.
Tunasoma Yeremia 17 mstari wa 6, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema, maana atakuwa kama fukara nyikani.
Ngapi?
Yeremia 17:6.
Yeremia 17:6. Ama ni nani?